Tulianza msako mkali, msako mkali wa kuwatafuta wale wote ambao wamehusika na tukio hili. Mpaka sasa hivi tunao watu watano ambao tunaendelea nao na mahojiano, lakini niwahakikishie, ukifanya uhalifu wowote lazima tutakutia nguvuni. Siku zote tunasema uhalifu haulipi. Usije ukafanya uhalifu ukategemea utajulikana na utapatikana. Ukifanya uhalifu wa aina yoyote ni swala la muda tu, ni swala la muda tu.
Wakili Albert Msando ni mkuu wa wilaya hiyo, anasema ili kuondokana na changamoto za mauaji katika maeneo ya vijijini ni vyema kujengwa vituo vya polisi, jambo ambalo linaonekana kuungwa mkono na wananchi kama wanavyoeleza.
Kata ya Malezi kama mnavyoona imejitenga kidogo kutoka mjini, kuna kaumbali, yani umbali huu hapa ukitembea kuna umbali kidogo. Kwa changamoto za kiusalama zimeendelea kuwepo. Nimeambiwa toka miaka 2017, 18, 19 kumekuwa kuna matukio yakijirudia rudia. Sababu RPC yupo hapa na mheshimiwa diwani yuko hapa, nielekeze, tengeni eneo ambalo tunaweza tukajenga kituo kidogo cha polisi. Sawa. Ili mradi kwenye kile kituo tutakachokijenga sisi tutakuja tutahimizana hapa, tujenge angalau sio tu kituo kidogo, tujenge na nyumba ya askari polisi ili tuondokane na hii kero ambayo imeendelea kuwepo kwamba kata yetu ya Malezi na za jirani, kwa sababu ni kata kubwa, sawa, na maeneo ya jirani yatapona kwa sababu ya uwepo wa askari polisi hapa.